Hadi kaunti ya Busia ambapo mzee mmoja wa makamo kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, anamuomba Jaji Mkuu Martha Koome kuingilia kati ili apate haki baada ya faili yake kutoweka mahakamani Kakamega miaka 9 iliyopita. Henry Ngira, mzee mwenye umri wa miaka 72, anasema kuwa alifungua kesi ni mirathi baada ya kumshtaki mwenye nyumba wake kwa kumharibia mali yake baada ya mgogoro kuibuka kuhusu malipo ya kodi ya nyumba. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022, kesi yake ilifungwa na hakupata uamuzi kutoka kwa mahakama hadi kufikia sasa, huku sasa mahakama ikisema kuwa faili yake ilipotea.
1st May 2022 wakafunga file, wakasema ningoje judgment. From hiyo 31st May 2022 to date sijapata hiyo file. Nimefanya all my level best kufanya track, na toka hapa naenda Kakamega, Kakamega Nairobi, hakuna hiyo file, haipatikani. Sasa hiyo file from Kakamega kwenda Nairobi ilikuwa waandike judgment, kwa sababu preliminary objection, I have that copy here, hiyo ilikuwa imeisha. Sasa the main judgment sasa ndio ilikuwa waende waandike, alafu wakuja wanisomee. Mpaka this minute I'm speaking haijawahi patikana. Kulingana na hiyo kesi yangu tangu ianze 2016 to date, ile gharama yenye nitakuwa nimeenda is around half a million. Na sasa ndio sababu nilitaka at least the president of the judiciary, Madam Martha Koome, aingilie mpaka nipate haki yangu. Na hata huyo madam wa hiyo court, Madam BW Madenge, alijaribu kabisa na akafanya ukweli. Sasa wakati amemaliza kuandika judgment, watu wakaenda wakaficha file, kwa sababu kama haingekuwa ya ukweli, faili hiyo at least ingekuwa imeonekana. Sasa mafaili zikupotea katika manini mahakama or judiciary ziko nyingi kabisa, karibu kila koti. Kama inawezekana hizo vitu kama hizo sikomeshwe. Na sasa mwenye anaweza komesha hizo ni Madam Martha Koome, President of the Judiciary.